Hii county, serikali ya county wasione tunanyamaza, hatujui nini inaendelea. Tunashukuru sana kuwa hapa leo kukuja kusaidia kwa mchango ya madrasa ya Bula Argi na Korkora, na tumefurahi sana vile kusikia vile waziri yetu anasaidia sana mipango za dini na madrasa. Na tunaambiwa kwa dini, kwa Kiislamu, lazima tujitolee fi sabilillah kwa mali yetu na kwa hali yetu. Saa ile tunachangia madrasa ama msikiti, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa pia tunaweza toa kwa siri na kwa uwazi pia. Na sababu ambaye leo waziri anasifiwa hapa kwa kazi yake ni kwa ajili anaonesha vile anavyotoa sadaka yake, na hiyo pia iko na hikma yake. Yeye akitoa, sisi viongozi wengine ambao tunamfuata tunapata motisha na pia sisi tuweze kutoa zaidi. Na ni muhimu pia tumuombee Mwenyezi Mungu amwezeshe kuendelea na hiyo kazi mzuri ya dini, na Mwenyezi Mungu ampe zaidi ndo aweze kutoa zaidi kwa mambo ya dini. Kazi ya kuendeleza dini ni muhimu, lakini iko pande moja pia nafikiri walimu wetu wa dini wanasahau. Ni muhimu saa ile muko na viongozi ambao wanawasaidia kwa upande ya dini, ni muhimu nyinyi pia muwakumbuke kwa dua zenyu. Unajua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukamilishia hii dini. Zamani Waislamu walikuwa wakiombea viongozi yao kila Ijumaa. Na kwa dini tunaambiwa muwaombee viongozi wenyu hata kama ni watu wabaya, hata kama ni dhalim, mumuombee. Mwenyezi Mungu anasema si kazi yetu sisi kubadilisha viongozi. Mwenyezi Mungu ndio atabadilisha kiongozi. Na mkiombea kiongozi yenyu, Mwenyezi Mungu atamwezesha na kumbadilisha afanye vile anavyotakana kufanya. Sasa madrasa kama hii ingekuwa mzuri kila Ijumaa wakikuja, ama Ijumaa ni fasaha mara nyingine, lakini hata kama ni asubuhi moja, vijana waambiwe wafanyie dua kiongozi yao, viongozi wao ambayo wako, wakianzia na kiongozi waziri, wamuombee Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha kufanya kazi yake vizuri. Hiyo ni hikma. Jambo lingine, sitaki kuongea mambo ya siasa, tuko hapa mambo ya dini, lakini Mheshimiwa wa Lagdera ameongea mambo ambaye lazima watu wafikirie. Hii county, serikali ya county wasione tunanyamaza, hatujui nini inaendelea. Hata waziri anajua nini inaendelea county na haongei, kwa ajili kila kitu iko na wakati yake, na wakati yake itafika. Sisi tunataka kusema kama wakaazi wa Garissa, serikali ya kaunti ya Garissa ianze kufanya kazi yao, ndo watu waweze kuona ile pesa ambayo wanapewa na serikali kuu.
Kwa hayo machache yangu ni kuwashukuru, kumshukuru mbunge wa Garissa Township ambaye alipanga hii mpango yote ndo tuweze kufika hapa leo, na kumshukuru waziri kwa kuweza kupata nafasi pia kuja, na kuwashukuru nyote, na tuweze kuchangia hizi madrasa inshallah ndo ziweze kupanuka na kuendelea zaidi. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.